Sasa tuhakikishe kwamba deni hili linalipwa kwa wakati. Tufanye kazi kwa bidii, kwa weledi, kwa nidhamu ya hali ya juu, uaminifu na uadilifu. Endelee kufanya kazi kwa kuzingatia tunu zetu ambazo ni hizo nimezitaja: nidhamu, haki, weledi na uadilifu. Dhamira yetu iwe ni kuwa na jeshi la polisi bora na la kisasa na la mfano wa kuigwa, lililojikita kutoa huduma sahihi na stahili kwa wananchi na kwa taifa kwa ujumla, ikimaanisha kwamba jiweke katika hali ya kuendelea kutoa huduma bora kwa wateja, huduma ambazo zitapunguza malalamiko ambayo yamekuwa yakiendelea nchini mtaani kwa sababu ya ukosefu wa huduma hiyo. Lakini pia niendelee kuwasisitiza kwamba tuendelee kutenda kama wenye mali. Chochote unachokifanya kwa mtu mwingine, fikiria kwamba hiki ni kama endelee kutenda kama wenye mali. Baada ya kusema hayo, kazi yangu ya leo ilikuwa ni hiyo ya kuwakabidhisha nishani kwa niaba ya Amiri Jeshi Mkuu, kwa njia nyingine ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Zoezi ambalo nimelifanya na nimelikabidhi. Kwa hiyo niwatakie kazi njema, na wengine wote wageni waalikwa, washukuru sana kwa kuhudhuria kwenye zoezi hili muhimu sana. Viongozi wetu wa dini nawashukuru sana, karibuni, tunawathamini na kuwaheshimu sana. Baada ya kusema na niwatakie kazi njema kwa mara nyingine.
Ilikuwa ni siku muhimu, siku kubwa kwa sisi watu ambao tunafanya kazi kwenye taasisi za kijeshi. Miongoni mwa vitu vikubwa kwenye taasisi za kijeshi au military and paramilitary institutions ni kutambua kazi ambayo imefanywa na askari au ofisa, na nafasi au ishara ya kutambua ni kumpa heshima. Heshima yenyewe ni kama hii ya kutoa nishani. Sisi tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye ndiye amiri jeshi mkuu wa majeshi haya yote unayoyajua hapa Tanzania, yani ya ulinzi na yale ya usalama. Nishani ambazo zimetolewa ni chachu, zinajenga moyo, zinajenga morali wa kufanya kazi, na mimi binafsi pia pamoja na wenzangu namshukuru sana kupata nishani ya utumishi uliotukuka. Sikuwa najitambua kwa nafasi yangu, lakini kama kuna watu wanaweza kuwa nje wakatambua, yani amiri jeshi mkuu Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini mkuu wa jeshi la polisi nchini, Afande Inspekta Jenerali wa Polisi Afande Camillus Wambura, tunamshukuru sana. Tunaahidi kutenda kwa weledi, kwa kuzingatia sheria, haki, lakini kuwatumikia wananchi, kwa sababu jeshi hili limewekwa kwa ajili ya kuwatumikia wananchi, na kuwatumikia ni kuwafanya wawe salama. Wanakuwa vipi salama? Kwa kuzuia vitendo vya kihalifu, kwa kujiepusha na vitendo vya rushwa, vitendo vya kuonea watu, vitendo vya kubambikiza kesi kwa watu. Vyote hivyo tutavizingatia. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa kitendo ambacho Amiri Jeshi Mkuu ametufanyia wakishirikiana na mkuu wa jeshi la polisi nchini Afande Camillus Wambura.
Ah,
Nianze mwanzo.
eh, jitambulishe tu hapo.
Mimi naitwa Anna S. Masangula, Sergeant, nipo kituo cha polisi Stakishari, nipo pale mapokezi. Namshukuru Mheshimiwa Rais kwa kutupatia nishani ya utumishi uliotukuka, pia na afande IGP utaongeza zaidi juhudi katika kutumikia wananchi na kutatua kero zao.
Haya.
Basi natosha.